Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, hususan wale wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV. Na imani chaneli yetu inafuatiliwa na Waislamu na inafuatiliwa na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Leo tunakwenda kuangalia ndoto tano ambazo hizi zikijirudia mara mbili kwako basi utakuwa tajiri. Zikijirudia hizi mara mbili kwako basi utakuwa tajiri. Insha Allah. Tukizungumza haya, kuna baadhi ya watu wengine wanaweza wakabeza sana shekhe. Mtu anaweza kuna lolote bwana shekhe. Nataka nikupe faida moja kwanza. Hata siku moja usije ukadharau ndoto shekhe. Usije ukadharau ndoto. Ndio maana hata masahaba Mtume alikuwa anauliza, mfano baada ya swala subhi alikuwa anauliza nani kaota ndoto nimfasirie. Kwa nini Mtume alikuwa anashughulika kuwafasiria watu ndoto? Angalia Nabii Yusuf alayhi salam alipoota. Wa idh qala Yusuf al-abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum lisajidin. Yusufu alimwambia baba yake, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, mimi nimeona nyota 11 katika ndoto. Ra'aytuhum wa shamsa wal qamara, na nikaona jua na mwezi. Ra'aytuhum lisajidin, nimeviona hivi na nisujudia. Baba yake akamwambia, qala ya bunayya, ya mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwati, hii ndoto usiwahadithie ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi wewe na hasad. Inna shaytana al-insan, hakika shaytani kwa wanadamu ni adui alikuwa waziwazi. Yusufu anakatazwa na mzee wake kwamba asisimulie ile ndoto. Kwa nini? Huyu baba aliangalia na akaona hii ndoto ni ya kheri, hii ndoto ina neema kwa huyu mtoto. Akiwasimulia ndugu zake na wao wakifahamu tafsiri ya hii, wanaweza wakamfanyia hasad. Hii maana yake nini? Maana yake hata wewe unapoota ndoto, basi mtafute mtu mwema ambaye unaweza ukamsimulia ukamwambia, na yeye akakupa maarifa na akakwambia hii ndoto inafasiri kadha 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 kadha. Na ikiwa mbaya, kwa maelezo ya Mtume Muhammad, ndoto mbaya usiisimulie. Narudia, Mtume anasema ukiota ndoto mbaya usiisimulie. Kwa hiyo ndoto sio kitu cha kudharau. Narudia, ndoto sio kitu cha kudharau. Angalia Nabiullah Yusuf alayhi salam alipokuwa jela, kuna mfalme aliota ndoto kawa anamsumbua sana, ng'ombe saba sio amenepa, ng'ombe saba sio amekonda. Akatafutwa nani anaweza akafasiri hii tupate maana yake ni nini. Akaendewa Nabiullah Yusuf alayhi salam akiwa gerezani, ndo akaenda kutoa tafsiri ya ile ndoto. Sheikh akamwambia kuna miaka ya neema ilipo, lakini baada hapo pana miaka 7 ya njaa. Je, kama singefasiri watu wangejiandaa vipi? Ina maana kwamba ndoto sio kitu cha kukidharau. Ukiota ndoto na hasa kama inajirudia, kaota Afrika inajirudia, hiyo ifanyie kazi ndugu yangu Muislamu. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu wanaota sana ndoto nzuri, lakini ule uzuri huwa hawaupati. Anaota ndoto nzuri kabisa, lakini yale mazuri hayaoni. Inawezekana ukaona yote ndoto nzuri, ule uzuri huoni, kumbe ndani yake wewe una vizuizi vya kichawi ndio vinazuia yale mazuri yasije yakakufika wewe kwako. Ndio maana ukiwa nazo hizi, basi waone wataalam, alafu akuelekeze dua gani ufanye, nini ukifanye, ili uweze kutoka katika hali kama hiyo. Leo tunakwenda kuzielezea ndoto za aina tano ambazo hizo ukiziota ndugu yangu, utajiri unanukia kwako. Na kuna watu wanapigaga sana simu kuhusu kufasiriwa ndoto. Mara nyingi kusema kweli, mimi ndio kumfasiria mtu simu nani ndoto kwenye simu siwezagi. Isipokuwa siwezi kuambia mimi sifasiri hivyo, huwa nawaambia tu bwana nipo kwenye dua au nipo kwenye gari basi. Lakini vizuri tunalo grupu maalum katika WhatsApp la fasiri za ndoto, na tuna grupu lingine kwa ajili ya dua. Ukija kule utafasiriwa ndoto yako tena bure, free of charge kabisa. Lakini si katika simu baadaye mimi maelezo marefu na kwa mtihani Sheikh. Twende sasa tukaelezane hizi ndoto inshallah, kuanzia ya kwanza mpaka ya tano. Ya kwanza kabisa, kwa mtu ambaye amelala kisha baada ya kulala akaota amemkamata ndege, akaota amemkamata ndege. Tafsiri ya ndoto hii, mtu huyo amekamata mali.
Ina maana mtu huyu atapata mali nyingi sana, atapata pesa sana, na Mungu atamfungulia sana milango ya riziki, ile mifereji itafunguka kwa wingi sana. Mtu yoyote atakayeota ndoto hii amemkamata ndege, amemkamata ndege na ikajirudia zaidi ya mara mbili, basi inshallah zidisha juhudi katika shughuli zako, zidisha juhudi katika kazi zako, kwa sababu faraja kwako wewe inakaribia. Hii ndoto ya kwanza katika zile ndoto ambazo zinazobashiri kupata utajiri. Mojawapo ni mtu ambaye kalala kisha akaota amemkamata ndege, amemkamata ndege. Hii inafasiriwa kwamba mtu huyo biidhnillahi taala atapata mali nyingi sana. Kwa hiyo kama unayo hii na inakujia mara kwa mara, basi insha Allah nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Hiyo ndoto ya kwanza. Lakini ya pili, man raa tairu yatiru fawqa ra'sihi, man raa tairu yatiru fawqa ra'sihi, yeyote ambaye amelala kisha akaota ndege amekuja, ndege ameruka kichwani kwako, ameruka kichwani kwako, juu ya kichwa chako, bimaana katoka huko analuka, yani katoka huko akaja kutoka huko akaja kuanguka katika kichwa chako ndege, yani katoka akaja kurutua hapa kwenye kichwa chako. Ah, shekhe wangu, ndoto hiyo ni nzuri sana shekhe. Yoyote atakayeota ndege amekuja ametua kwenye kichwa chako, ndoto hii inabashiri vitu vizuri sana. Inabashiri mtu huyo atapata utawala na atapata uongozi, utawala ambao, uongozi ambao utamfanya maisha yake yawe juu sana. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa amelala usiku alafu akaota ndege amekuja ametua kwenye kichwa chako, kwenye kichwa chako, basi tafsiri yake mtu huyo atapata utawala ama atapata uongozi na atapata mali nyingi sana. Na hii inafasiriwa katika aya iliyomo ndani ya Qur'an inasema, wataira mahshuratan kulla lahu awabun. Hii inafasiriwa katika aya iliyozungumzia Nabii Daudi alayhi salam inasema, na ndege walikusanywa wote, walikuwa wanyenyekevu kwa nani? Kwa Nabii Daudi alayhi salam. Hii ni aya ndani ya Qur'ani, watairu mahshuratan kulla lahu awabun. Hii ni aya ndani ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anaelezea kisa cha Nabii Daudi alayhi salam kwamba na ndege watakusanywa na watakuwa nyenyekevu kwa Nabii Daudi alayhi salam. Na Daudi Mwenyezi Mungu alimjalia, alikuwa na mali, alikuwa mfalme, alikuwa kila kitu. Kwa hiyo yote mwenye kulala kisha akaota ndege amekuja akatua kwenye kichwa chako, na hii ikajirudia zaidi ya mara mbili, basi tambua ndugu yangu, hiyo ndoto inabashiri Mwenyezi Mungu atajalia kwako wewe kupata mali nyingi sana na hatimaye kuwa tajiri. Hiyo ni ya pili. Ya tatu inasema, wa maraa tuyuru tatiru fi mahlihi, wa maraa tuyuru tatiru fi mahalihi, wa maraa tuyuru tatiru fi mahalihi, yoyote mwenye kulala kisha akaota ndege amekuja kutua katika eneo lako la biashara, katika eneo lako la biashara, aidha katika duka lako, aidha kwenye banda lako la chipsi, aidha kwenye kampuni yako, aidha kwenye ofisi yako, lakini akaja akatua ile sehemu ya ofisi yako ama ile sehemu ambayo wewe unafanyia biashara, hiyo ni ishara ya malaika biidhnillahi taala. Na malaika huwa hateremki sehemu isipokuwa ndani yake wanatia baraka. Kwa hiyo yote mwenye kuota ndoto kama hii na ikajirudia zaidi ya mara mbili, hii ni ishara mtu huyo Allah atamjalia anaweza akaja kuwa tajiri biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Ndoto hizi kama unaziota Muislamu na ukawa yale mafanikio pengine huyaoni katika tunayosema, basi jitahidi sana kufanya dua mbalimbali. Na kama yupo mtu ambaye hizi ashawahi kuziota lakini haoni chochote, anipigie simu, mimi nitamwelekeza nini afanye katika namba yangu hii ya Tigo ya 0713 81 11 46 na namba ya Vodacom ni 0756 81 11 mwisho 26. Narudia, kama unaziota hizi alafu huyaoni haya, nipigie katika namba hii ya Tigo 0713 81 11 mwisho 46 na Vodacom 0756 81 11 mwisho 26. Nitakwambia nini ukifanye biidhnillahi taala kupitia ndoto hizi. Kwa hiyo hiyo ni ya tatu kwa mtu ambaye amelala kisha akaota ndege amekuja akatua katika eneo lako la biashara ama eneo lako la ofisi au katika ile sehemu ambayo wewe ndio sehemu yako ya riziki, akaja akatua pale, basi hiyo ni ishara ya utajiri biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota ndege ameanguka mbele yako. Yani mfano wewe umelala alafu ukaota labda uko sehemu umekaa labda unatembea alafu ukamwotea ndege amekuja ameanguka mbele yako. Hii ndugu yangu Muislam ni ishara ya mafanikio, ni ishara ya kheri, ni ishara ya mtu kufanikiwa katika maisha yake, katika mipango yake. Kama kuna jambo analifuatilia, kuna biashara anazifanya, basi Mwenyezi Mungu atafungua sana kheri nyingi sana katika hilo. Kwa hiyo kama kuna mtu ana hii inamjia mara kwa mara na inaiota sana biidhnillahi taala, na ule kheri pekee hazioni, basi afanye sana dua za daful balaa, afanye dua mbalimbali ili mradi aweze kuzipata kheri hizi ambazo tunazieleza kupitia tafsiri hizi za ndoto biidhnillahi taala. Na hizi ni nzuri sana mtu akazielewa vizuri ili akaweza kwenda kuzifanyia kazi. Ya mwisho kabisa na ya tano, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota amepewa chakula, amepewa chakula katika usingizi, yani amelala alafu akaota anapewa chakula, lakini yule mtu baada ya kupewa kile chakula hakukila mpaka anakuja anastuka usingizini. Hii ni bishara ya mtu kupata mali na ni bishara ya mtu kupata, yani kufungukiwa mali nyingi sana na kupatimaye kuwa tajiri kama ataziota ndoto ya sampuli kama hii. Ila kama atakuwa ameota amepewa chakula alafu akala, tafsiri yake hiyo ni nyingine na sio nzuri. Lakini kama kakapewa alafu hakula mpaka anastuka usingizini, tafsiri yake mtu huyo atapata mali nyingi sana na hatimaye kuwa tajiri biidhnillahi taala. Inshallah ndugu zangu katika imani, leo tumekuja kwa ajili ya kueleza ndoto hizi tano kwa mtu ambaye atakuwa anaziota, basi haraka sana zifanyie kazi biidhnillahi taala. Ndoto hizi tano ni nzuri ambazo zinaashiria swala zima la utajiri biidhnillahi taala. Kwa wale ambao wana maswali yao ya ndoto, basi wanaweza kaacha hapo chini, na nimeelekeza kitabu maalum ambacho mtu akisitaka basi atafute kitabu kinaitwa Tafsirul Ahlam cha Muhammad bin Sirina ili aweze kuzielewa ndoto kama hizo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.